Ni tofauti ya siku 12 tu zilizotosheleza kwa Young Sports kufanya maandalizi ya kukabiliana na Medeama. Yeye alianza safari kutoka Kumasi ambako ndo makazi aliyoweka kwa hivi sasa kutokana na uwanja wake kufungiwa, kuanza safari kutoka nchini Ghana kuitafuta Tanzania, ardhi mama ya Mwalimu Nyerere. Hapa tunausubiri mchezo utakaochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Yanga akiwa ni mwenyeji wa mchezo akimkaribisha Medeama. Mchezo utakuwa ni majira ya saa 10 jioni. Ali, mambo ni aje?
Fresh.
Uko vizuri kaka?
Ya, niko poa. Shukuru Mwenyezi Mungu.
Mbona kama umepoa hivi?
Ah, sijapoa, naanzaje kupoa?
Maana umeniita hapa kwa mbwembwe, umeniambia wewe kuiongelea Yanga lazima ukae kwenye kochi.
Ah, na si. Ukiona unaongelea Yanga unajua lazima uongee kama unakula vitu laini kama popcorn. Unajua kwa sababu huwezi kuongea sasa hivi kama ule msemaji wao mpaka mishipa inamtoka. Ah, Yanga uiongelee hivyo. Yanga una relax. Huku unashushia juisi safi. Sasa una fundi kama Pacome, una wachezaji wazuri kama kina Max Nzengeli, una kina yao wanapiga mabomu hapa na Mbagala. Sasa kwa nini tuanze tena kutoka tena mishipa ya shingo tena kwa sababu gani? Nina kikosi bora, nina kikosi imara, nina quality ya wachezaji kila aina unayotaka wewe. Nina uongozi imara, nina viongozi bora ambao wanawaongoza mpaka hao waliokuwa bora nyinyi mnawaamini, wanawaongoza. Kwa hiyo lazima ni relax.
Mbona kama umeanza majungu mapema?
Sio majungu kwa sababu kama nina kiongozi ambaye anaongoza timu zote Afrika, kwa nini mimi nisivimbe? Acha nilinge. Na bado hajatosha tena kaja kuchaguliwa kwenye chani naye ni mjumbe sijui kamati ya nini. Yaani full Ulaya ni Yanga. Yaani Yanga tuna viongozi wenye weledi. Toka mwanzo tulikuwa tunawaambia kwamba tunaanza kujenga uongozi imara ili tupate timu bora. Na kweli tumefanikiwa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefanikiwa kwenye uongozi, tumefanikiwa kwenye wachezaji.
Aliliweka sawa afisa habari wa Simba Sports akasema siku zote anayechaguliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu vingine si barani Afrika, si kwenye ligi yetu ya Tanzania, ni yule anayetoka kwenye klabu ndogo. Ni kama hapa alivyo Mzee Mguto kutoka Coastal Union, ndo mwenyekiti wa vilabu vyote vya hapa Tanzania kwa maana ya ligi kuu. Wewe unaunga mkono au unalizungumziaje ile alilozungumzia?
Mimi siwezi kuliunga mkono kwa sababu ujue kama wao wamekosa content kwenye timu yao lazima waiongelee Yanga Afrika. Ukimfuatilia Ahmed Ally hawezi kumaliza interview bila kuiongelea Yanga kwa sababu Yanga ndio icon kwenye mpira wetu. Yanga ndio baba kwenye mpira wetu. Yanga ndio kila kitu Tanzania hii kwenye mpira. Sasa sidhani kama utakuwa unafanya interview bila kuigusia Yanga. Haijalishi unaigusia kwa mabaya au kwa mema. Ukishakuwa brand utazungumziwa kwa namna tofauti tofauti. Utazungumziwa kwa mema, utazungumziwa kwa mazuri. Yaani ndio ushakuwa brand. Kwa hiyo sisi ndio baba. Tunapokea maoni tofauti tofauti. Kama wewe anasema kwamba ni kwa ile nafasi ambayo amepata engineer, kwa mtu anatokea sijui nini timu ndogo sijui nini, mimi ndio nishakuwa baba, acha tu aendelee kuongea. Lakini ile nafasi ni adhimu, ile nafasi ni kubwa. Kwa hiyo tofauti kwamba huwezi kufananisha vilabu vya Tanzania na vilabu vya nani labda vya Saudi, huwezi kufananisha. Ni kuna utofauti mkubwa kwa sababu ukiangalia hata ligi daraja la kwanza la Saudi huwezi kufananisha na ligi la daraja huku, kwa sababu wale wanatoa wachezaji wazuri, wanaenda sehemu nyingine duniani kutafuta maisha. Yaani ameongea kwa mapenzi yake kwa sababu yeye anatafuta ugali upande wa pili. Ushaona?
Ally Yanga, miaka 25 mmevuka safari ambayo mlikuwa mkiwazia. Ni matamanio yenu yalikuwa kufika hatua ya makundi. Mmecheza makundi, mmeona ugumu wa makundi vile ulivyo?
Ya, tumeona ugumu wa makundi jinsi ulivyo kwa sababu hata ukisikiliza viongozi mwanzo ulikuwa target yetu sisi kuingia kwenye hatua makundi. Ushaona? Wakati wanatupa hizi ahadi viongozi, walitokea tu watu wasiojulikana, vikundi vya wauni huko ambao tumewafunga goli 5-5, wakaja kusema kwamba sisi hatuwezi kuingia makundi. Wakaongea maneno mengi sana. Mwisho wa siku sisi tukaja kuwajibu kwa vitendo. Kila anayekuja akapigwa Bundesliga, akapigwa nyumbani na ugenini, mwisho wa siku tupo makundi. Na sio makundi tu, bali tutapiga tena, tutaenda mbele zaidi. Kwenye robo sisi tunaruka mzee. Yaani tunafanya tu guruwi kwenda mbele, finali, nusu finali.
Njia ipi mnaotumia kuruka?
Njia ni ile ile, njia ni ile ile ile, wembe ni ule ule tuliowakata wale kina US Amja, na kikosi ni kile kile, matokeo yale yale ya kuwapiga na TP Mazembe nje ndani. Hata msimu uliopita kwenye CAF Confederation sisi tulianza kwa kufungwa. Ushaona? Kwa hiyo hivi hii michezo hapa katikati kama kunguru tu kumnya binadamu, bahati mbaya waje huo, waje Medeama. Waone mbungi itakavyopigwa. Tutawapiga wale Medeama, kila atakayekuja mwingine atapigwa Bundesliga. Al Ahly naenda kuchukua point nyumbani kwake za kujihakikishia mimi kwamba naongoza kundi. Sioni timu ya kunisumbua mimi sasa hivi. Sioni Al Ahly wa kunisumbua mimi pale nyumbani kwake. Pale pale nyumbani kwake kipindiko Yanga ile unga unga, Donald Ndombo Ngoma. Umeona pasi safi inatoka kwa Juma Abduli Nyamani, Donald Ndombo Ngoma anaingia kambani. Hiyo ndio Young Africa.
Kwa hiyo tunaenda kuwashangaza pale pale nyumbani kwao. Sisi hatujalizika bado. Yaani sisi sasa hivi kinyongo chetu, yani tunaumia kutoa sare na Al Ahly nyumbani. Ila kitu tutakachoenda kumfanyia nyumbani kwake. Yaani sisi hapa sasa hivi mechi na Medeama ipo kwa ajili tu kutengeneza, yani kukamilisha ratiba. Nachukua pointi 3, wanakuja wale Buza Dadi, sijui wanajiita Buza FC wale, tunachukua pointi 3. Mechi mimi ambayo naiangalia mpaka sasa hivi ni mechi na Al Ahly, National Al Ahly. Lazima nikachukue pointi nyumbani kwake.
Usiweke umakini kule, pia unahitaji umakini huko kuhakikisha kwamba unabeba hizo alama unazozizungumzia, maana sio rahisi.
Ya umakini hakuna mchezo rahisi. Hata ukiona unacheza bao haiwezi kuwa rahisi kwa sababu mpinzani naye kajipanga. Ila mimi nimejipanga zaidi. Na kuambia Al Ahly mimi naenda kuchukua pointi nyumbani kwake. Na ndio mechi ambayo mpaka mimi inanikosesha usingizi mpaka sasa hivi. Mechi ya Al Ahly tu. Mimi naenda kumpiga pale pale Pestao yule amalizi dakika 30 anafanywa sabu. Ndio mechi ambayo mimi nakwenda kuishangaza dunia. Ndio mechi ambayo naenda kuishangaza Afrika mzima. Mimi hapa Young Africa sina pressure na mwamba Pacome ana wastani wa kila mechi kufunga. Ule mwamba ule pale. Kila mechi unajua wewe Pacome alicheza tu. Kama tumeshinda lazima yani lazima afunge. Na sio lazima tukufunga, ana wastani wa kila mechi ambayo Yanga anacheza, Yanga lazima ipate goli. Huo ndio wastani wa Pacome na ndio wastani wa kikosi cha Yanga, kwa sababu tukicheza dakika 70, tukikosa kwenye dakika 70, wewe ndio ukatambike kabisa tena makaburi yale ya zamani yale yalikuwa tu kama matuta. Yanga hii sasa hivi haiwezi kukukosa hivi hivi. Huwezi kuondoka bila, lazima tukujeruhi. Si mmeona Al Ahly kaja kuchomoa nani? Pacome mwamba. Mwamba yule. Yule mtu na nusu. Yule mwingine amedanganywa tu kupaka bleach afanane naye. Jamani, bleach zina wenyewe. Ushaona?
Kwani alianza Pacome tu jamani?
Bleach zina wenyewe.
Kwani
Hiyo lazima ule uangalie huko umeshiba.
Ali
Uangalie huko unavimba. Una kikosi imara, una Maxi Nzengeli anachomekea muda wote una yao.
sikia sasa nikwambie. Ngoja
Juzi hapa alikuwa ndugu kule yule nani bongo zozo wao yule alikuja kule Chamazi, yo yuko wapi yao? Tukamwambia yao sisi mechi kama hizi achezaji. Yao sasa hivi yuko Avic Town.
Ali, nataka nikwambie jambo. Mimi nimetoka huko naambiwa bana, Ali bwana anatamba, Ali anatamba, lakini Ali anaingia bure, kaishalipiwa yule.
Unajua issue ya kuingia bure iko hivi. Wewe kwani baba yako mzazi akikununulia nguo za sikukuu hauwezi kufurahi? Baba yako mzazi yani ameamua tu bwana sikukuu hii mwanangu, haijalishi umri.
Umri gani sasa ukiwa na umri gani?
Mtoto kwa wazazi akui. Unaelewa? Mtoto kwa wazazi akui. Baba akishaamua kukununulia nguo za sikukuu, hata wewe na miaka 47 kama Saido, wewe utakiwa upokee. Hata wewe na miaka 58 kama Boko. Yaani baba akishaamua tu, kwa sababu tayari wewe ushakuwa mtoto kwake. Kwa hiyo kitendo sisi cha kununuliwa tiketi, ndugu zetu tayari washaanza kutoka na mapovu. Ushaona mapovu, unaambiwa wamekuwa kama bata mzinga sasa hivi. Wanaongea wao tataeleweki, wanashindwa kuibrandi mechi yao, wanaongelea kwetu sisi. Na sisi ndio tunachokitaka hicho hicho. Watu waendelee kutuongelea sisi, maana sisi ndio icon Tanzania hii.